Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana alichoandika Diamond Platinumz mara tu baada ya kuweza kufika South Africa. Wengi wamejiuliza mengi sana usiku wa leo, kitu gani ambacho kitakwenda ku happen kati ya Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady? Maana kwa ujumbe wa Diamond Platinumz ya bana ni siri nzito, lakini kupitia hapa King Po TV ukweli wote umeletewa hapa hapa. So kikubwa tu tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utatisha zaidi na zaidi. Tafadhali tu usisahau kulike, lakini pia usisahau kuweza kushare link na wenzako pia na waweze kupata kusikia sauti ya King Po Kilindima kupitia King Po TV, ili mradi aweze kupata yale ambayo wewe unayapataga kila siku. So vyema ukimnyima mwenzako na kwa so poa kabisa, mpe linki au mwambie bwana kuna King Po TV inafanya vyema, lakini pia kuna King Po TV ina habari moja tamu sana. Siku zote nauga nakuwa ni mtu ambaye nakuwa na habari zile ambazo huwezi kuzipata popote, lakini after siku mbili tatu mbele ndo baadaye utakuja kusikia kwamba kumbe kile kitu ambacho King Po aliweza kuizungumzia kina ukweli wake. Maana wengine mwanzoni huwa kidogo wanajichanganya kutoamini, afu mwisho siku wao wenyewe wanakuja kuamini kwamba kumbe kweli. Bana, anyway, tuachane na hayo. Mimi nimekuletea issue hii hapa kumhusu Diamond Platinumz. As we know kwamba leo aliweza kupanda private jet na kuweza kuingia katika nchi ya South Africa, lakini pia tuliweza kuona mengi na mengi ambayo yameweza kujitokeza hapa kati. Moja kubwa kitu ambacho kimeweza kuwachangamsha wa Tanzania wa Bongo ni pamoja na ile ngoma ya Ayo. Umeiona hiyo? Vitu kama hivyo hapo. So Diamond Platinumz aliweza kuwaita wasanii wenzake ambao ameweza kufanya nao ngoma hiyo ya Iyo, and then wamekuja Bongo, wameshoot video, wameenjoy life, lakini pia mji uliweza kuchangamka na mambo mengine kama hayo hapo and stuff like that, au sio? So Diamond Platinumz ameweza kufanya makubwa sana akiwa na Mapara Jazz, lakini pia akiwa na Focalistic, lakini pia akiwa na jamaa mwingine kidogo jina lake limekaa kisauzi sauzi. So leo hii mapema kabisa Diamond Platinumz aliweza kuonekana akiwa amepanda ndege au anapanda ndege kutoka kwenye gari and then akawa anaelekea katika private jet, na mwisho wa siku tukaja kusikia kwamba Diamond Platinumz tayari kaweza kushuka katika nchi ya South Africa. So kupitia akaunti yake ya Instagram kuna kitu ambacho Diamond Platinumz aliweza kukiandika, ama niseme kwamba ameweza kukiandika, ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kufungua akili za wengi na kufikiria sasa leo bana Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady kulikoni, kutatokea na nini? Maana huu ujumbe wa Diamond Platinumz kidogo wengi wameweza kujadili jadili sana. Tunajua kwamba leo pia Sallam SK alikuwa akifanyiwa interview kupitia The Switch, ambapo kuna mengi aliweza kuzungumza, lakini jambo pia la Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady aliweza kulizungumzia na kuonyesha kwamba kumbe Zari ana mind kinoma Diamond Platinumz. Kabla sijakwambia, labda nikupe kistori kidogo tu ambacho Sallam SK aliweza kukisimulia. Ni kwamba katika video shooting ambayo ilikuwa imefanyika na Diamond Platinumz pamoja na Zari the Boss Lady, kama sikosei itakuwa ni ile ya nyimbo ya Utanipenda, je utanipenda. Sasa unaambiwa wakati wa kushuti design kama Zari na Diamond Platinumz walijifungia chooni and then wakakaa huko kama dakika 5 hivi. Sasa wakati director ambaye ni Godfather alipokuwa amemhitaji sasa Diamond Platinumz na Zari kuweza kukaa katika setup. Mwisho wa siku akaja kuchungulia huku na kule, hawaoni, kuita sana, na ndipo Diamond Platinumz akafungua mlango wa choo na Sallam SK akaweza kumfata na kumuuliza kunani, mbona ni muda wa kufanya video and then kwamba amejitenga na kwaje. Lakini mwisho wa siku Diamond Platinumz akaweza tu kuzungumza kwamba Zari analia, yuko huko, nimemwacha analia, na wewe ndo kamalizane naye kila kitu. It means kwamba kuna kitu ambacho Sallam SK inasadikika kwamba aliweza kuvumishiwa kwamba Zari kamwambia kwamba yani kwamba Sallam SK kaweza kumvumishia Diamond Platinumz kwa Zari kwamba bwana upo na Diamond, lakini Diamond hayupo kwa ajili ya mapenzi na wewe, ila yeye anampenda zaidi Wema. So that's why Zari the Boss Lady alikuwa akimwaga machozi. Hako ni kastori tu kadogo. Sasa hii inaonyesha kwamba Zari anamkubali sana Diamond Platinumz. Sasa leo Diamond Platinumz kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba alikuwa ndo akishuka katika private jet and then kwamba akiwa anaelekea maeneo akaandika ujumbe huu: touched down safely in SA, I can't wait to see my angels. Kwamba amefika salama katika ardhi ya South Africa and then hataki hatamani ile kusubiria sana kuweza kuwaona malaika wake, yani hawezi kusubiria kuona malaika wake. Then akamention Princess Tiffah and Prince Nillan, then akaandika hashtag ya love and then aka hashtag Wasafi, hashtag Swahili Nation and hashtag hiyo challenge and hashtag hiyo. Bana, Diamond Platinumz amemisi pia watoto wake, lakini siku zote katika mahusiano mtu hujaji kupitia tu kile ambacho unaandika. So kwanza ameweza kufurahi sana kufika South Africa salama, lakini pia ametamani sana kwa haraka aweze kukutana na watoto zake. Sasa hilo limeweza kupelekea watu kujiuliza mambo mengi sana kwamba Diamond Platinumz anatamani kukutana na watoto zake. Je, vipi kuhusiana na Zari the Boss Lady? Why hajaandika labda kumisi Zari the Boss Lady? Lakini waungwana ambao wanajua mambo ya kiutuzima wamesema kwamba Diamond Platinumz hawezi akaandika hivyo, lakini moyo wake una hamu kubwa na Zari the Boss Lady. So leo kitatokea nini? Mimi na wewe hatujui, ila hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, tafadhali dondosha maoni yako. Unahisi kwamba Diamond atamnunia Zari the Boss Lady kwamba mambo fulani hivi kwamba wasikumbushie, Au nadhani kwamba nini ambacho kitatokea? Mimi naamini kabisa kwamba leo Diamond Platinumz na Zari the Boss Lady lazima atakaa kuongea kama wazazi na kujadili mengi kuhusiana na watoto zao. So ni mambo makubwa sana ambayo Diamond Platinumz pia ameweza kwenda kuyafuata, cause ni kwenda kushuti video hiyo ya hiyo na wasanii wenzake ambao walimfuata huku TZ. Kwa hiyo video imeenda kumaliziwa huko. Mambo ni makubwa kina manoma. Mimi sitaki kuongea sana, ila ishu kubwa ndo hiyo hapo, na hicho ndicho ambacho Diamond Platinumz alimeandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo ni burudani kina manoma bana. Hii ni King Po TV, the best quality.